Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tuna mzuri kabisa, tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Kings Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu ya kwamba shughuli iko pevu kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa wakati huu unaambiwa mambo ni mazuri kwelikweli. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinakwenda kuwavaa Namungo, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa raundi nyingine tena, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba wako pale hapa nazungumzia ugenini katika mchezo huo ambapo kocha Fadlu Davids ametangaza kikosi kipya cha wachezaji ambao watakaoanza katika mchezo huo. Ni kina nani utakwenda kujua hapo, kwa sababu kila kitu nimekusogezea na utakwenda kujua nani anaanza na nani ataanzia bench na nani hatocheza katika mchezo huo. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, ajue kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Bana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania Bara inaendelea na show zake zimekuwa za moto kwa sababu moja tu ni kwamba ligi kuu ya soka Tanzania Bara ipo katika nyakati zile za kuelekea ukingoni kwa ile michezo nazungumzia, inapofika raundi ya 20, ikumbuke kwamba kuna mechi kadhaa tu zimesalia hapo ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwenda kumalizika. Hivyo basi kila mmoja anakuwa yupo makini kuhakikisha kwamba anakusanya pointi ili kujiweka katika nafasi nzuri. Wanaokaribia kushuka daraja sasa hivi ndo wanafufuka, wanakuwa ni moja kati ya timu tishio, lakini hata wale ambao wanatetea ubingwa pengine ndo wanakuwa na moto zaidi. Sasa nimekusogezea kikosi cha Simba kinachoanza dhidi ya mchezo wa Namungo katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo nafasi ambapo golini anasimama Musa Pimpin Kamara. Mnafahamu ubora wake, miongoni mwa magolikipa bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa wakati huu, na unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha klabu ya Simba. Umeweza kushuhudia namna gani ambavyo nafasi ambazo amekuwa akiweza kuzisave golini kwake, lakini pia unafahamu ya kwamba clean sheet yeye ndo anaongoza mpaka sasa akiwa ni kinara kabisa, akiweza kuwaacha wenzie mbali kabisa, ambapo kumfikia inahitaji kazi kubwa ya ziada kabisa. Ambapo unafahamu ya kwamba katika upande wa beki namba 2 anasimama sehemu nyingine bali ni Shomari Kapombe. Unafahamu Shomari Kapombe ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu akiweza kuwa na assist za kutosha. Kazi yake ni moja tu, kupandisha mashambulizi na kurudi kukaa katika nafasi yake. Hiyo ni kazi kubwa ambayo leo hii atakwenda kuishuhudia Shomari Kapombe akiweza kuifanya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atakuwepo si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, na kazi nzuri ambayo anaifanya ni kwenda kupeleka mashambulizi kupitia upande wa kushoto na kuhakikisha kwamba na upande wake unakuwa salama kabisa, ili wapinzani wasije kutumia kama faida pindi ambapo anapanda na kuchelewa kurudi. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atakuwepo Hamza, na unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki tulivu kabisa, beki yenye hadhi ya kimataifa ikicheza katika ligi ya ndani ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atakuwepo Che Malone Fondoh, na unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ndani ya kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia Young Africans, na ndani ya kikosi cha klabu ya Simba amekuwa ni moja kati ya muhimili mkubwa kabisa. Lakini kwa upande wa namba 6 atasimama Kagoma. Unafahamu shughuli yake, namna ambavyo amekuwa akiweza kuzungusha dimba la katikati na namna ambavyo anajua kukaba kuweza kuhimili pressure ya wapinzani. Kwa hiyo atasimama katika eneo hilo kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa namba 7 atasimama Kibu Denis mara baada ya kuweza kurejea kutoka kwenye kile kilichoitwa majilambo alikuwa nayo, na sasa ameweza kurejea rasmi kabisa. Lakini kwa upande wa namba 8 atasimama si mwingine bali unazungumzia leo amepata nafasi ya kucheza Mudathir, hapa anazungumzia.
Si mwingine Mzamiru Yassin akiweza kuanza kwenye kikosi cha leo ambacho kocha Fadlu Davids ameweza kumwanzisha. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama Leonel Ateba, top scorer wa klabu ya Simba na top scorer namba 2 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo leo shughuli ipo kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 10 atasimama Jean Charles Ahoua, unafahamu shughuli yake, naye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa namba 11 anasimama Elie Mpanzu, miongoni mwa nyota ambao wanaambiwa kwamba huko mazoezini ni anapiga mazoezi ya hatari kweli kweli ili kujiweka sawa kurudi katika ule ubora wake ambao aliotoka nao Kongo aje kuuonyesha hapo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kinachoanza leo hii katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment na usisahau.